KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na ujambo mwanafamilia wa KASACO Media, karibu sana kwenye uwanja wa Sefe Stadium zone ya 14 huku kuja kushuhudia mchezo wa kwanza wa round 2 ya JRS Cup Knockout, mchezo ambao una round 5 mpaka kuhakikisha kwamba unakuwa bingwa wa JRS, basi itakulazimu kuwa mshindi ndani ya michezo mitano, na hii ikiwa ni game ya pili kwa timu zote mbili na ikiwa ni round ya pili baada ya round ya kwanza timu kadhaa zaidi ya 14 kubaki, na leo tena ni round 2, watu wengine kubaki. Leo ni Feba Espoir dhidi ya JHM Bilombe kwenye uwanja wa Sefe Stadium. Naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media nikiwa na Robert Bandawe kukuletea matangazo kutoka hapa uwanjani Sefe Stadium. Kama kanuni zinavyoeleza, lazima kupeana mikono, ishara ya kwamba ni mchezo wa familia, huku ikiwa ni nafasi kwa Feba Espoir kumaliza kupeana mikono na waamuzi watatu ambao watasimamia sheria 17. Feba Espoir tunawashuhudia wakiwa na uzi mweupe, wanakwenda kutengeneza wingu la pamoja kuchukua picha ya kumbukumbu, lakini pia upande mwingine hawa ni JHM Bilombe, wanaitwa Blue Boys. KASACO Media. Upande wa Feba Espoir ni kama wamemaliza kuchukua picha pamoja au ndo wanakwenda kuchukua picha pamoja. Moja kati ya mchezo wa kusisimua kweli, raundi ya pili ya JRS Cup, gemu ya kukata na shoka, gemu ya moto. Naitwa Ishara Update, tukutane ndani ya dakika 90 za maangamizi. Poteza mali, Casemiro amekaa vyema, Feba na umiliki wa mali, chezo ndivyo sivyo, mchezaji Piscas, mali inatengwa na ni kwa ni free kick kwa faida ya Feba Espoir, free kick ya kwanza mchezo. Bado hali ya mchezo si ya kuogofya, bado ni hali ambayo ipo kwenye usawa 50 kwa 50, bado mapema kweli. Ngoja tuone dakika 90 zinamuhaje kesi hii hapa ndani ya uwanja au ndani ya mahakama ya Seve Stadium. Piscas 13 mgongoni, piga mkwaju wa free kick ndani kule, kama ulivyokuja umeshindikizwa na kichwa, lakini mpira umepanda ngazi, umekwenda nje, ni goal kick. Anacheza Kabura, mita 6, Kabura ameanza kwa KRB control, eneo mpira mrefu kweli kumtafuta Varan, ametoroka Varan kwa free header, mali imefika ni kwake Blancos, back pass Varan anaipenyeza tena, babatiza, weka cross utamu kuelekea ndani kule, wa kwanza ni GKRT. Torres, Kabura, Casemiro cheza kwenye njia za kupita kumtafuta Grader Fundi, anachezea Chaki, mali imekwenda nje, mali ni nyeupe, anawekewa mali Piscas, anairejesha kwa Hida, back pass kurudi nyuma, Tumba weka majalo kuelekea ndani kule, jaribio katika lango, lakini Kabura amekaa vyema kweli, mlinda mlango wa JHM Bilombe, weka majalo katika uwanja, anaweka ulinzi vyema kweli Feba Espoir. Tumba anamdanganya vyema kweli, ana control, poteza mali ile, lakini anakaa vyema tena, 1-2 inatulia kifuani. Hamza Fundi weka mpira mrefu kweli, itakuwa ni tamu ikifika kwake Chinabu, mali imefika, weka cross kuelekea ndani, cross mkunjo ile, lakini wa kwanza ni Kabura. Mwamuzi ametafsiri gani ile? Inafunikwa ni penalty, aidha iko nje ya 18. Ngoja tu tazame kile kinakwenda kutendeka. Kipenga kimelia, mwamuzi ameifunika. Madhambi yametendeka nyuma kabisa ya tukio ambapo mpira Ulikuwepo ni ndani ya 18, aidha ni free kick, na ikiwa utakuwa mkwaju wa penalty basi kumekuwa na haweni kubwa, huku dakika ikiwa ni ya 5 tu imekatika. Imetafsirika mali iko nje ya 18, aidha ni ndani ya penalty area.
Ye, lola blage bwa.
Mpira unatengwa, ni mkwaju wa penalty kwa faida ya Feba Espoir, mkwaju wa haraka kweli. Dakika 5 zimetosha kwa
Ba ocho.
ni Kabura yeye na Tumba,
Bana okomba mboka.
Tumba na Kabura, Tumba Kabura,
Na obola ba ochwa. Togwa tolo.
fantastic save kutoka kwake Kabura,
Na obola ba ochwa. Oli yao. Tubitoa manabo kai. Ata epika
aliiweka kule ambako fikra za Kabura zilikwenda, ikajaa kwenye mikono yake. What a save Kabura!
Olve refa chwale ya
Dakika 5 tu za majaribio, alikuwa
Nini? Sio imekosa.
na kazi kubwa kweli ya kuhakikisha kwamba anawafanya JHM Bilombe wanabaki kuwa na furaha na matumaini ya kufuzu kwa mchezo huu wa knockout. Kabura kwenye mikono yake tunashuhudia save ya samani. Ni kwa ndani kule, anakataa vyema kweli. Dakika 5 huenda zikawagharimu Feba baada ya kushindwa mkwaju wake wa penalty.
Nani ere
Ni kwa pass Kijiko anawekewa mali tena. Casemiro anapoteza mali. Inakuwa tackling nzuri, nafasi nzuri tena hii. Chinabo weka shoot na kula shavu.
Tale e mwao tale go. Naomba nikae. Ata e. Bopikwa goli.
Chinabo wamekuwa na nafasi nzuri kweli Feba wenye hasira.
Bachite ina manga.
Harabi Tumba na control, mali ni nyeupe, wanapelekewa pumzi ya moto hapa JHM Bilombe, lakini anatuliza vyema kweli Casemiro. Anawekewa mali Varane, mchezaji kongwe Varane, weka cross utamu kumtafuta Blanco, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Feba wenye hasira kali.
Yocha ya chenge.
Kuna namna yote watafanya lolote kuhakikisha kwamba wanavunja ule mwiko
Atabe bwenge pena. Bo ocho.
wa kuwa mteja kila siku wa JHM Bilombe. Historia inatueleza kwamba JHM Bilombe amekuwa na wakati mzuri hasa akikutana na Feba, ni kujipigia tu. Feba wenye hasira kali wanaonekana kuja na namna ya kuvunja huo mwiko wa uteja. Casemiro katika uwanja anawekewa Grader fundi, mguu wa kushoto wa thamani, poteza mali. Casmo
Tusifate muvite, tusifate muvite ti. Hey!
Seleman Torres ambaye sio Selemani Wasele anawekewa mali tena. Grader Marcelo anaiomba njia aweke mali Mulongecha.
Bakalote.
Wa kwanza kwenye mali ni mchezaji Van Dijk.
Fika, fika, fika.
Van Dijk Tumba anawekewa mali Van Dijk tena, anamdanganya mtu, anza kwake Heritier mlinda mlango wa Feba, weka mpira juu juu kuelekea ndani kule, anakataa vyema na kuweka mpira kwenye miguu yake Alex.
Watoka.
Ni kwa ndani kule, under control Blanco nje ya 18, Tumba anagonga tackling, ana win mpira tu, what a block, pass Kijiko katika uwanja anazunguka na mali Salva, inakuwa pasi nzuri imefika kwake Aman, yene kuona tena, lakini imekuwa ni pass kipofu.
Kewe yao tupanga. Yani baba tabete malengo.
Varane, mali ni ya Blue Boys, anajaribu kutengeneza mashambulizi Blancos, anaivuta tena, pewa mkono wa nyani, anabaki nyuma. Mpira wa kuwekwa mita 6 kwa faida ya Heritier Jike, mlinda mlango wa Feba.
Kwa cholo lana lo shikala mboki tukucha ile kima.
Katika uwanja ni Piscas
Sasa
Chinabo control, Chinabo cheza nyuma,
Tembea na mtu, tembea na mtu, tembea na mtu, tembea na mtu.
Van Dijk
Tembea na mtu, eh.
anainua mpira kuficha nyuma ya ukuta, mawasiliano amefika 1-2, anakataa Rabi.
Control Senegal, what a block.
Sawa, yani anja
Tumba.
Kio mbele.
Piscas anahamisha mawasiliano lakini hajakaa vile alivyofikiria. Mali imekwenda nje, faida kwa Blue Boys. Jeshi Ambilombe majogoo wa kambi. Imeanza nyuma kwake Alex. Anaiomba njia Alex. Cheza na Jaya Mal Master. Oh, alikuwa hajaonekana kwa dakika 5, lakini sasa kama ufundi umeanza kuonekana. Blancos tayari ametafsirika kuwa eneo la kuotea. Ni offside. Anakwenda kucheza Senegal. Van Dijk. Van Dijk weka mali katika uwanja. Viscas anamwacha Casemiro chini. Wow, wate pita na mali ile Etolo. Grade.
Yani Hata wasiwasi shie.
Blanco. Ni Blanco katika safari yake anamwacha Tumba chini. Blanco tena yeye na nyeupe, acha kwake Varane. Weka cross ndani kule, Varane anakataa. Van Dijk. Piscas. Wow, Piscas tena anapiga vibaskeli tu, watu wanabaki. Weka pass kijiko, hauta pass. Haraberi kataa, lakini bado kunayo tabu kuelekea kwenye njia.
Kabisa. Mchina.
Block. Grader. Blue Boys na umiliki wa mali. Casemiro. Jean Yamal Master. Etolo.
Lakini mweko.
Jean Yamal Master. Fundi. Mwalimu mdogo wa Kabumbu. Cheza na Mulongecha. Mulo mamuza na mnao offside. Yupo katika eneo la kuotea. Mpira unatengwa, ni free kick baada ya Mulo kushikwa offside. Aman anazunguka tu kwenye wingu la blue, anaiweka kwenye njia. Wow, inajazwa ndani kule nyuma ya ukuta, anakataa Rabi. Etolo. Etolo anaomba njia. Jean Yamal Master, mwalimu wa Kabumbu, pass yenye darubini ndani yake kumtafuta Mulo. Control Mulo. Mulo cheza baskeli, back pass Yamal Master fundi Jean, wow, mwili wa dhahabu, pass kisigino imefika ile, lakini mawasiliano matamu kweli, anamwacha mtu Jean Yamal Master anacheza na babatiza ile. Van Dijk.
Press hapo, press hapo, press hapo di.
Van Dijk na babatiza Mulongecha. Jean Yamal fundi, mwalimu mdogo wa Kabumbu. Jean Yamal bado anaishi na mali, fanya back pass,
Refari anasimama.
Nafasi nzuri tena ile, tuliza mpira
Tupa tu.
Baada ya mchezaji Tumba, inahitajika mwamuzi kusimamisha mchezo kwanza kufanya lolote kwa mchezaji Kasmo baada ya kuonekana kwamba ameumia.
No feva. Tuepika. Wikilangaje vashoto na misho sana to ina manga becho toipatile to pena bamove amito.
Mpira umeanza kwa fair play. Casemiro anaomba njia.
Yani tuna njia.
Grader
Na goli la mwana.
anakanyaga nyoka, lakini bado mali naishi. Casemiro anawekewa mali.
Bibi
Casemiro. Grader. Marcelo Grader. Blanco. Mulo Generator anawekewa mkono namna kule inakwenda nje.
Ibichu ina Casemiro mwenela kechi.
Grader. Casemiro anaiweka ndani kule, Casemiro nyuma ya ukuta, lakini mpira umekuwa ni mrefu kwenda kuchukua Heritier. Alex kwenye njia za kupita, anaweka mali nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Feba. Mpira unatengwa kwa faida ya Shashi Ambilombe, ni free kick katika uwanja baada ya Tumba kubabatiza mpira kwa mkono. Alex inawekwa cross ndani kule, anakataa Tumba. Salva kanyaga nyoka, Alex tena wa kwanza, Etolo, Casemiro, Grader Fundi, mali ni ya Blue Boys. Grader anaipenyeza vizuri kweli kumtafuta Jamal Master, pili imeondoshwa. Casemiro amecheza ndivyo sivyo, mwamuzi anasema no foul. Seleman Torres anauweka ndani kule kumtafuta, anakataa Tumba. Jamal Master, Master Fundi, Jamal Etolo
Très intelligent.
Varane!
weka cross mtamu kule kumtafuta Varane, yeye na Chuse. Varane back pass kurudi nyuma, Alex wa kwanza jaribu kumdanganya, lakini mpira haujakwenda vile alivyotaka. Hatimaye akacheza madhambi, ni free kick kwa faida ya Feba.
Etolo, Etolo.
Dakika 20 zimekatika, matokeo ni 0-0 pande zote, huku wakiwa wamekosa mkwaju wa penalty walioupata ndani ya dakika 5. Feba njia za kupita, Hamza Haman, kampeni ya moto kuelekea mlango, lakini anakataa Seleman Torres. Alex anagonga meno ya viatu, maana imekwenda nje. Kabumbu ni ya kurusha.
Onyuma ile bambashi.
Tumba Piscas Haman weka patupu. Seleman Torres cheza na Itolo. Varane back pass kwake Alex, mali ni ya Blue Boys. Mawasiliano matamu kweli kwake Jayamal Master Fundi anawekwa chini, mwamuzi anayefunika ni free kick. Karera uwanja, Varane anaiweka njia za nyoka, tamu kweli kwake Blancos, good position Blanco ameupa ngazi mpira,
Occasion tena. Mesheke bija.
nafasi ya dhahabu kweli. Blancos alitaka kukanda,
Hey.
hakutaka kutumia akili,
Nema tena kabila basi ataba nobe.
hakutaka kutumia maarifa, alitaka kutoa mahafa. Piscas anatembea sana.
Esheke yarika.
Casemiro imefunikwa,
Esheke Oti atini muri na pato kazo tina funga hii. Ndio salarika kama rika ya kikunguli. Ono mona ila mechi ano. Inu imuru alo pato kazo ya. Alo ojo. Malizia obe na gadi lakini rika nayo ana tena vizuri.
mara inatengwa kwa faida ya Feba.
Fresh bapeti basi na nafasi oshibi baimi.
Van Dijk anaiweka ndani kule, anakataa Alex Yetolo.
Kaza. Fanya hii.
Blanco anaikiwa mali tena
Twende kwao.
kwa Blanco wa kupoi, inawekwa cross mkunjo kumtafuta Mulo Mulongecha anaitafuna tena, mpira mrefu.
Onako kotocho mpela bile. Deja ino balombele no. Onako kotocho mpela bile. Ingela bino.
John.
Je? Deja mwenzake ashakuwa mbele yake.
Van Dijk
Kogot. Mshinake mpela.
anapokea back pass, Van Dijk tena
Angeenda hivi. Mwenzake kwa mbele tena yuko anapeleka mbele.
Tumba
Je?
inapigwa kama ilivyokuja, lakini haina madhara. Anakaa vizuri Grader Fundi Grader
Sawa, garde.
Garere uwanja.
Tuonekane.
Seleman Torres
Tengeneze baro.
Harabi
Changer côté Iwane. Mtu
Etolo
Tuonekane sasa eh.
Harabi
Mimi mpela to ageme ono to si pike o ya.
Casemiro Casemiro, mpira umesimama baada ya Varane kuchezewa ndivyo sivyo.
Yani.
Kwa Feba kipenga kimesikika, inawekwa kona ndani kule, tayari ashachezwa madhambi golikipa Kabura. Ni free kwa faida ya Blue Boys ya Shamblombe.
Ya
Ba obelo sene, apaningela kate ba obelo sene.
Harabi
Mo bana.
Mpira mrefu kumtafuta Blanco, yeye na Msenego. Blanco anaisogeza kwa kichwa, Msenego yuko mbele yake miguu kadhaa. What a block Msenego anamaanisha ulinzi kweli, njia za kupita Arabi, Varane, Tumba Wakamali nje Kabumbe kurusha kwa faida ya Blue Boys.
Kase.
Shayamal Master wakapasi fupi kumtafuta Varane, cheza cross na mabatiza. Kona ya kwanza kwa faida ya Jeshi Bilombe na kona ya tatu, jumla ya kona za mchezo. Dakika 30 zimekatika, matokeo ni 0-0 pande zote. Bado dakika 15 kukamilisha 45 za kipindi cha kwanza. Inapatikana kona kwa faida ya Blue Boys, Jeshi Bilombe. Jayamal Fundi, Jayamal Master anaikunja ndani kule kucheza kichwa Torres, lakini haijakaa vyema, ni kama kubabatiza. Kabumbu ya kurusha kwa faida ya Feba.
Chapana kibila.
Ni kwa pass kwenye njia za kupita, mguu mmoja kuelekea mbele, Salva tayari kabumbu imefika kwake Chinabo. Chinabu anaiweka ndani kule ya penalty area, mara imekwenda nje baada ya kupanda ngazi mita 6 kwa faida ya Blue Boys ya Bilombe kutokana na mashambulizi kutokea nyuma, akianza nayo Mali Kabura, mlinda mlango na mlinzi wa nyavu wa Jeshi Bilombe. Harabi anaikiwa mali, ameanza katika eneo lao Jeshi Bilombe, mpira mrefu jaribu kuweka Majalo ndani kule, anakataa Msenego. Tumba namzungumsha mtu vyema kweli, tunisha ugari na kurudisha mali nyuma. Msenego cheza kwenye njia, Chuse Haman anababatiza Varane Etolo cheza na Alex katika njia za kupita, anaweka Majalo kumtafuta Blancos. Blancos yuko mbele, lakini pewa
Ala tar.
paja la mkono lile, mtu anabaki chini, mambo yanaendelea. Mita 6 kwa faida ya Feba Espoir. Van Dijk katika uwanja ni Tumba. Kasmo panda na mali Kasmo, wapi pa kuiweka, anatafuta njia, poteza mpira. Lule Grader cheza ndivyo sivyo. Piscas Salva, Piscas tena na mali. Piscas anaijaza ndani kule na babatiza. Mulongecha anaiweka juu tena.
Loli mui.
Kasmo mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Feba. Control Salva. Kasmo anaiweka mali Tumba. Karema uwanja ni Piscas tena. Piscas fundi. Piscas anachomekea kama Maxi Nzengeli, tayari anachukua eneo lile, mali imekwenda ndani kule. Mwamuzi ana tafsiri gani? Mwamuzi umekwenda kati. Ni Chinabo. Chinabo. Wachezaji wa Blue Boys ya Bilombe walisimama wakizani ni offside. Hata mwamuzi wa kati alisimama akizani ni offside. Vumbi limejaa kweli uwanjani, bado kunayo na sintofahamu. Mwamuzi amepeleka mkono kati. Twendeni kwenye mstari unaotenganisha ushindi na kushindwa. Twendeni kwenye mstari unaotenganisha furaha na karaha. Wanapelekwa kati ya Bilombe na Chinabu aliwatoroka, wakasimama wakidhani yuko offside. Hata mwamuzi alichelewa pia akizani ni offside, akisubiri msaidizi wake line 1 Kibendera aamue nini alikiona. Bado kunayo na utata, lakini bahati mbaya ni kwamba hatuna VAR, kwamba tutarudi kwenye marudio, watakwenda kata tu Jeshi Bilombe, hakuna mjadala. Kwenye mstari wa uchungu na utamu, Jeshi Bilombe wameanzisha mahali katika eneo lao. Mpira mrefu kumtafuta Alex,
Oyo shikalamboka ni maone ai.
ana control
Eh, omotata ayo belonde.
Chuse anaweka kwenye njia,
Ala.
Offside ya mone au
Harabi
Amesimama
offside ya kuonekana hivi
Lule Grader.
Ini ni lazima nini?
Ni Lule tena katika nafasi, anatafuta kwa kuweka mali. Mpira umeanzishwa katika eneo ni Jayamal Master, kipenga kimesikika, free kick. Casemiro anajaribu kuisafirisha kule lakini anakataliwa. Varane weka kwake Alex, inatangulizwa Alex, mguu kadhaa kuelekea mbele. Tumba tayari ameonekana mbele yake. Alex weka cross na babatiza, ni kona. Kona ya pili kwa faida ya Josh Ombilombe. Jumla zikiwa zimepatikana kona 4 ndani ya dakika 40.
Refa hizo tutakupiga huku. Oh, ya Casemiro kupita mtwe.
Enekwa kona ndani kule, inakuja kusema kwake Varane, anairejesha kuelekea ndani kule. Varane, what a shot! Mali imekwenda nje baada ya kupanda ngazi.
Hapana kutufunga hapa. Inu lazima ni yole aibu ya.
Mpira unatengwa mita 6 kwa faida ya Feba Espoir kutengeneza mashambulizi.
Hena yabucha ba
Heritier
Na fote baibe ayabuchana.
Tumba. Tumba na mali anaiweka juu juu kuelekea katika nafasi, ana control Kasmo. Kasmo katika nafasi ile, cheza madhambi, ni free kick kwa faida ya Blue Boys.
Ja, muko fasi moya. Ja, mulo huyu wewe hapa.
Mpira unachezwa katika nafasi, Lule Grader anaujaza katika uwanja. Jayamal Master katikati pamepuyanga kweli, anakataliwa, inagongwa vichwa tu, huna kichwa uchezi, poteza mali. Haman umiliki wanao Feba, inawekwa pasi njia za nyoka, imefika katika nafasi ambayo ni sahihi, jaza ndani nyuma ya ukuta, Lule anakataa, Etolo anawekwa chini, mwamuzi anafunika, ni foul. Cheza madhambi Salva nauza wa Feba. Lule Grader anainua mpira ndani kule katika nafasi anakiwa mali Mulongecha. Mulongecha anaota mtu chini, Mulongecha tena wa pili anakubali katika uwanja, poteza mali lakini bado kunayo safari. Mulongecha, Mulo anawekwa chini, mwamuzi anayefunika foul.
Tufunga wakati beni. Ndimi kombo.
Wakata manga jana mpira.
Mpira unatengwa anakwenda kucheza nani? Eneo zuri kweli kuweka cross, aidha kucheza moja kwa moja kuelekea ndani.
Sawa. Omungwa. Mtoto jami walenja. Yo. Chape ale nabo bakokoko. Ana be lokolo balo.
Jean Yamal Master nyuma ya mali kucheza mkwaju wa free kick.
Pika wantatu au mampela demare ende trois pika.
Jean Yamal Master ameruhusiwa. Jean Yamal jaribu kutafuta milingoti mitatu, mpira umekataa kukaa vyema, anawekwa mita 6, goal kick kwa faida ya Feba.
Yaani list ya Feba nilikuwa naangalia. Yaani hakuna
43 zimekatika, matokeo yakiwa yanawanufaisha Feba kwa bao moja huku 0 kwa Jeshi Ambilombe. Bado dakika 2 kumaliza kipindi cha kwanza. Heritier weka majalo katika uwanja, anakataa Casemiro katika nafasi, Alex Blancos anaisogeza, Chuse anaondosha mpira eneo la majaribio la Jeshi Ambilombe.
Ile bwana
Etolo Blanco Varane weka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa Heritier, super save, it's here,
Yani urefu eno kacheza humu.
anaweka nje, anazidi kuupaisha, lakini kitambaa kimepanda, offside.
Oyako. Oyako.
Na huyu alikuwa pandisha na yeye. Naye alikuwa pandisha naye. Alikuwa pandisha.
Offside ametafsirika kuwa katika eneo la kuotea Mlunge cha Mulo.
Una alikuwa panisha nini? Alikuwa panisha nini?
Heritier JK
Enge
unaweza kumuita Hea save, anaweka mali katika njia za kupita kumtafuta, anakataa Jayamal Kasmo, mali ni nyeupe, mali ni ya Feba Piscas Kasmo na Kabumbu anachezea Chak kwenda nje, ni mali ya kurusha.
Ona wewe Mrundi utapigwa wewe.
Mpira unarushwa katika nafasi Casemiro,
Subiri hapo utaona.
Jayamal Master,
Wewe Mrundi utapigwa ukai kujua hilo.
Harabi,
Ulini londewa. Ndio maana ana makala.
mpira mrefu ndani kule, Chuse anakataa, Salva anakanyaga nyoka, Blanco anawaminya vyema, nafasi anaitenga kumtafuta Etolo, mita 6,
Wafujere ba. Na nini te?
eneo zuri kweli amewekewa Etolo, amemtengea Blancos, tafuna maliza, akaupaisha, akaupa mpira ngazi,
Bange bose bale bamiro kazi yo.
Yaani kama iendaki chini.
Kwanza ilikuwa chini. Place mpira huko msirfase.
anacheza Heritier, mlinda mlango wa Feba,
Chawa.
ameanza na Tumba, Piscas, Kasmo, Kasmo tena katika uwanja imefika, ameweka chini mali ile, wanakaa vizuri. Jayamal Master, Kasmo anaweka cross ndani kule, mali iko patupu, mali ipo katika space, mwondosho mpira umekwenda nje,
Obomo wana. Obetona ula tamo ompela.
ni kabumbu ya kurusha. Mlongecha akidai kwamba niwekee mpira mfupi,
Ole ntuike chibwa.
anahitajika mlinda mlango,
Halo.
Nini?
ni mali ya kurusha kwa faida ya Jeshi Ombilombe.
Ya Blanca.
Dakika chawa chini. Bangi za dakika chini. Chibele.
Control Jayamal Lule anambabatiza mali ya kurusha kwa faida ya Jeshi Ombilombe. Yamal Master Lule
Na shika biso wa otanga mbakana.
Seleman Lule again Seleman tikitaka Harabi anawekewa kabumbu,
Okombele elele ni Kombela elele kombela opokea.
anaomba njia Harabi, anaisogeza kwa Alex,
Ongeza dakika bila refa shimo.
anairejesha Sali Sambusa, inaelekezwa kwake Seleman.
Ngwechoroba.
Wapi pa kuweka utamu? Ni katika uwanja Etolo
Nani ongeza dakika bila refa mbuye. Refa shimo mbola ongeze chita.
control. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, matokeo yakiwa ni 1-0 wakinufaika Feba Espoir. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko, kisha kurejea 45 za kipindi cha pili kukamilisha dakika 90, huku wakiwa na kazi ya ziada Jeshi Bilombe kusawazisha na kuongoza. Inaitwa comeback, na mimi nitakuja kufanya comeback kipindi cha pili. Inaitwa Ishara Update. Hii ni Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, tumerudi 45 za kipindi cha pili baada ya mapumziko, na tayari wachezaji wamechukua upande kwa ajili ya kwenda kuhesabu 45 nyingine kuhakikisha kwamba 45 hizi zimekuwa na matokeo chanya, huku Jeshi Bilombe wakihitaji kufanya comeback kusawazisha na kuongoza, huku majukumu zaidi ya Feba Espoir yakiwa ni kuzuia bao lao aidha kuongeza bao lingine. Round 2 ya JRS Cup Knockout. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasako Media. Ni kipenga cha kwanza cha mwamuzi kinasubiriwa, huku akijaribu kuweka mambo sawa, akizungumza, anazungumza
Kuku na mayai.
na msaidizi wake aliyoko nje mwa uwanja. Jeshi Bilombe katika eneo la kuanzisha mali kipindi cha pili. Naam, karibu sana Kuzimaliza 45 za kipindi cha pili kukamilisha dakika 90. JHM Bilombe dhidi ya Feba Espoir. Mpaka sasa matokeo ni 1-0 wakinufaika Feba Espoir. Mpira mrefu katika eneo zuri kweli, wanakaa vyema Feba wenye hasira, maana imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Inawekwa cross kuelekea ndani kule, Varane amegonga kichwa, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kona. Kona ya kwanza ya kipindi cha pili, kona ya tano jumla ya dakika zote ambazo zimechezwa,
Wote baende ita stadi.
ikiwa bado ni dakika ya 46. Wamekuja na kasi, mbinu mpya kuhakikisha wanasawazisha na kuongeza, aidha Feba wanakaba kuhakikisha kwamba bao lao linabaki lile lile, labda tu waongeze bao lingine. Ni kona kwa faida ya JHM Bilombe Blue Boys. Kipenga kimesikika. Jayamal Master anajaza ndani kule, Heritier wa kwanza. Mwamuzi anasema kwamba iwekwe chini, ni foul.
Andaza butoto.
Heritier JK
Sekunde ni 6. Na hajaumia na anasimama. Rouge, rouge. Rouge ile.
Pero na timu katika nafasi. Senegal under control, Chuse back pass kurudi nyuma, anapoteza mali. Varane inababatiza mali kwa katika nafasi nzuri ile kwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Tafsiri ya mwamuzi ni mali inarushwa kwa faida ya JHM Bilombe. Jayamal Master Casemiro weka majalo ndani kule, anakataa Tumba Lule Casemiro, mali imepenya ile. Jayamal Master anaweka katika nafasi nzuri, anatafutwa Blanco, anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? No foul.
Si mnaona? Si mnaona? Si mnaona? Si mnaona? Kamata ile mpira.
Control X
Musukumwa.
inawekwa mali katika nafasi nzuri,
Tuko na runinga.
njia za kupita, anatafutwa golikipa wa mchezo Chinabu, mali imekwenda nje. Chinabu ndiyo kiongozi wa mchezo baada ya kucheza bao la kwanza dakika zile za 36.
Akitaka mpira ni sekunde 6. Uko nafasi sekunde 10, uko na mpira. Na penalty kutie.
Alex anaitanguliza kwake, mpira mrefu ndani kule, Blanco
Blanco.
wanakaa vyema kweli cha Bilombe. Jayamal Master, mwamuzi anamkataa, cheza madhambi.
Awa hapo refa bana. Refa! Nilikuahidi jiwe wewe. Oh refa.
Ni kabumbu imechezwa kwa tafsiri ya mwamuzi. Kampeni ya kuongeza bao la pili. Chinabu tena, golikipa wa mchezo, weka cross ndani kule, Kabura
Auoni.
Haman anaweka ndani kule, anakataa Seleman Torres, jaribu kutafuta namna Songoro, inagongwa tackle nzuri sana na Harabi, bado tabu iko pale pale, kitambaa kimepanda, kipenga kimesikika, offside, yupo katika eneo la kuotea. Mwamuzi anamuuliza mchezaji, unanitaka? Naona unanitaka, kadi ya njano. Imekuwa ni kadi ya kwanza ya njano, anaipokea Kasmo. Jayamal Master anautanguliza kwa kichwa. Blanco ni Blanco na mali, anawatangulia mguu mmoja mbele. Blanco back pass, Jayamal Master Yaya Grade Jayamal, mtu yuko chini, unakimbia bila break.
Feba hakuna wachezaji hao. Feba mpo huko, mpo huko.
Casemiro, Varane jaribu kunua mali na babatiza Songolo, Chinabu, Chinabu na mali, Haman anayoomba Chinabu na mali, ni Chinabu tena anaitanguliza kwake Haman. Haman amevunja V, Haman anamwacha Harabi, weka V pass, Piscas weka shoot, anatoka nyuma. Songoro tena katika nafasi inafunikwa pale, free kick, lakini mwamuzi anasema kwamba yupo mchezaji anahitaji huduma ya haraka kwa muda sasa, yupo chini akiwa upande wa Feba. Ni free kick kwa faida ya Feba, kipenga ikiwa tayari kimekisika, lakini bado mwamuzi akasimamisha mchezo tena. Chinabu weka nane kule, Chinabu anakataa. Karabu nafasi nzuri tena, Kasimo anairejesha, Tabu kuwa pale pale, lakini anakataa Varane. Chinabu, Kasimo weka cross utam, Songoro anajaribu kutafuta na kifua, poteza mali na kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba. Ana control inaminywa vizuri kweli, ni dakika za kukatika.
Tukabe, tukabe, tukabe di.
Control 65, nafasi nzuri tena, Kasmo ni Viscas, Viscas ni Maxi Nzengeli wa dakika za jioni kabisa, anawasimamisha Feba. Bao la kumaliza mjadala, bao la kuwaangamiza. Jogoo la kambi ameliwa hapa. Haihitaji nafasi ya daktari kugundua kama Jashe Bilombe sasa ni kibonde. Ukikutana naye unajibondea tu. Ni Viscas. What a goal! Weka shuti ndani kule ikamzidi kilo Kabura. Wewe si ndio wa kusevu penalty? Msevu na hii hapa. Kamba ya pili. Wamepelekwa kwenye mstari mwekundu tena. Jashe Bilombe unaitwa mstari wa kutenganisha furaha na karaha. Kwa upande wao wapo kwenye upande wa karaha. Jashe Bilombe Blue Boys katikati mwa uwanja, kazi kubwa ni kusawazisha mabao mawili. Wapo na mali Jashe Bilombe,
Lowala uliongea shabu wana.
Casemiro mzaliwa Alex. Dakika ya 70 ni dakika ambayo walipata bao la pili Feba Espoir. Jayamal Master amecheza madhambi, mwamuzi anayefunika ni foul.
Binanji pango amunasemewa.
Aso bandi mali no la mpela aso pa
Miguu 9 ya ukuta inahesabiwa kwa faida ya kuweka ulinzi zaidi Feba Espoir. Varane anaweka cross utamu kuelekea ndani kule. Jayamal Master kaikanda kama ilivyokuja, lakini akawa na wakati mzuri sana Heritier Jike, mlinda mlango wa Feba. Kasmo Piscas anaomba mali tena, inawekwa pasi kijiko kuelekea kwenye njia za Piscas, mali anayo Hamza, weka cross ndani kule, inagongwa kichwa, lakini bado tabu imeondolewa. Alex anaujaza mpira nje.
Mulo, mulo, mulo. Changamke, changamke, cheze balo, eh. Eh?
Etolo,
Bafaza kambia qui commence mal finit mal kabisa.
Casemiro wanayo mali tena Feba Espoir, inawekwa pasi kijiko, Hamza anaiacha katika nafasi ile, ameondosha Varan
Bilombea Wali watie nguvu wanaregea.
Blanco.
anakaa vizuri tena Jeshi Ambilombe. Varan Alex
Blanco, Blanco.
anaweka mali katika uwanja. Mali kwa patupu katika nafasi nzuri. Chuse Alex Mulongecha Varan anawekewa mali Mulongecha, Mulo wa kwanza. Nafasi nzuri tena kwa Jeshi Ambilombe. Mulongecha katika wingu jeupe. Mulo anawakata, weka vipas kuelekea ndani kule, nani wa kumaliza kazi hapa?
Tale muimalizie.
Etolo jaribu kushoot lakini anapoteza mali ile. Yahaya anaikanda ndani na gongo kwa acrobatic under control na babatiza Etolo.
Pena yo mmono.
Jaya Mali Master anapoteza mali, ni Jaya Mali tena, wanakaa na mali vizuri.
Sawa peti cheza.
Feba Espoir Piscas aliwaangamiza bao la pili, anaweka pass kijiko kwenye njia za kupita. Kasmo Hamza Spare Kasmo anawekwa chini. Hamza Spare, ni free kick kwa faida ya Jeshi Ambilombe, ni free kick kwa faida ya Feba Espoir. Anakataa Tumba, Kabumbu amekwenda nje, ni mali ya kurusha.
Kwamba jiko sandre tunaombola dakika chele manga lakini sasa iba mumini. Taole dalili.
Varane mujikonsantre milengaliki wana bilombe hii. Moja saka ntimu gani? Ife basi ai mo matimu bwana tokea wapi?
Mali inarushwa katika nafasi Jeshi Ambilombe. Blanco anakutana na ukuta wa Kasmo. Blanco tena, mali imeondoshwa under control.
Yaani na vino tele
Spare Hamza anaiweka kwake mchezaji Chinabu, lakini kipenga kimemkataa, yupo katika eneo la kuotea.
ele libeo kololo se ni nya.
Seleman tena Etolo
No.
weka ndani kule katika uwanja, katika nafasi nzuri, wanakaa vyema kweli walinzi Feba Espoir na umiliki wa mali. Chuse back pass kurudi nyuma kuanza na Kabura. Harabi kwenye njia, weka mpira nyuma ya ukuta kujaribu kuficha, lakini mali imekwenda nje.
Nevolonga shile o.
Chukua mali Alex Jayamal Master Varan anaonyanyua mpira jiji kule kumtafuta Branco. Yahya Lule Grader anaiacha mali kwake Blanco, njia zinatafutwa. Yahya Etolo cheza na Blanco ndani ya 18, cross utamu kuelekea ndani kule, amejaza kwa mikono yake Heritier.
Ono ma ule yo mile bila lusuba bila lo soka. Hao mwani bona kafuta wacho bakari.
Mpira mrefu katika uwanja anaudokoa, lakini anakaa vyema kweli Seleman Torres. Njia za kupita kwake Yahya ambaye sio Mudasiri. Etolo Yahya poteza mali, wanakaa vyema tena ni Spare Hamza, inakuwa pasi tena kwenye njia zile za kupita, imekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Jeshi Ambilombe. Harabi na mali cheza katika uwanja. Casemiro mzaliwa
Uko nenda wapi Alex? Kuya huku.
Harabi, back pass kwa Harabi tena, na ikiwa mara na kuituliza, njia zina bana kweli. Jayamal Master Yamal poteza mpira ule. Amani Jayamal Master anatunisha misuli,
Asitoke hapo, asitoke hapo, asitoke hapo.
Chukua mali ile, lakini mwamuzi anakuwa upande wa Feba Espoir baada ya Amani kuwachonganisha na kutenda madhambi kwake Songoro. Ni free kwa faida.
Ba mina vile babu.
Mchezo ndivyo sivyo, tayari bado imekwenda nje. Jayamal Master Blanco anaomba njia.
Hakuna kufunga.
Etolo back pass kwa Casemiro mzaliwa,
Kama mpira kwa
anautanguliza hapa zuri kweli, under control Alex
aba ile babenchere.
anazungusha Casemiro, anaiacha kwake Yamal Master katika nafasi. Casemiro anaiomba mali kwenda nje, mali ya kurusha kwa faida ya Jeshi Ombe Lombe baada ya Salva. Etolo back pass kwake Seleman Torres, anaweka majalo ndani kule ya penalty hili, anakataa Tumba. Songolo anaweka katika njia Chinabu na mali anafanya vibaskeli. Chinabu weka v pass Haman anazunguka na mali. Haman tena anaiacha kwake Songoro, anatafuta mguu Songoro, cheza chini chini na kataliwa ile. Chinabu poteza mali. Etolo Casemiro mzaliwa
Alexi! Nani sasa?
anaiweka kumtafuta Mulonge Chamulo, jaribu kumchomezea pale katikati yao, lakini mali haijakaa. Songolo anatawala katikati mwa uwanja, wanapasiana tu, anampasia Tumba, mali imerudi nyuma tena ni kwake Piscas,
Sema na manager.
njia za kupita Spare Hamza anaiacha mara, anaiomba tena Piscas, anampita mtu, kampeni ya bao la tatu, weka cross ndani kule. Wow! Hasalalek Kuda Dick, what a goal! Ni Songolo, bonge la shuti, ni mkandaji kweli, amewakanda kamba tatu Songolo. Wanapelekwa kati tena Jeshi Ombe Lombe, wanaingia kwenye vikao vya dharura, wanajiuliza nini hiki? Hivi sisi ni Jeshi Ombe Lombe au sisi ni sikio la kufa au sisi ni vichwa vya wenda wazimu? Wanajiuliza, what a goal, what a player Songolo. Kamba nzuri kweli kutoka ndani ya mita 20 nje ya 18. Alifuata Kabura lakini akachagua maisha yake. Inaitwa daka ufe.
Aliyefunga namba 10, namba 10. Namba 10, namba 10.
Nzuri kweli kutoka katika mguu wa Songoro. Usimkatie mtu tamaa, ni jitu la kwenda juu Songoro. Bado kunayo tahabu.
Ni namba 12. Ah, 12 ndo alifunga.
Mwamuzi
Namba 12.
anajaribu
Ule nware ule uko kule ule.
kutuliza pressure. Bao ni halali. Bado mwamuzi anamhitaji mchezaji ambaye alishangilia, ameshangilia kinyume na sheria, ameshangilia kwa kudhalilisha.
12 ndo amefunga.
Mwamuzi anamhitaji Aje katika meza ya maelezo mbele ya uso wake. Mwamuzi anamhitaji nje huku. Songoro, jitu jeusi, jitu limekwenda juu. Mkandaji anapokea kadi nyekundu baada ya kufunga bao la tatu. Alishangilia namna ya udhalilishaji.
Inakuwa jaune ile, inakuwa jaune ile.
Mashabiki wanajaribu kupanic. Mashabiki wana panic lakini hakuna namna. Wamebaki pungufu Feba Espoir, lakini dakika zikiwa ni za jioni kabisa. 44. Josh Bilombe amekuwa sawa na mtu mzima hovyo. Ukikutana naye kuna namna unamdhalilisha kwa namna yoyote ile. Amani anakwenda nje, anafanywa sub. Kona nje Aman Maestro. Ameanzisha mali katika uwanja wakiwa 10. Casemiro poteza mpira ule, lakini bado anakaa vizuri. Casemiro, Etolo, hakuna namna ya kufanya comeback mabao matatu kwa dakika kama hizi. 45 tayari kwanza zimekubali. Maamuzi ni vile tu hajataka kufidia. Jayamal Master, Alex Suleiman Torres, Casemiro mzaliwa, mpira mrefu ndani kule kumtafuta Mlongecha, anaivuta kama smako hivi. Mlongecha Mulo, Yamal Master, Yamal fundi, Yamal anaiweka kule lakini haijakubali. Sabu inafanyika pia, anakwenda kwenye benchi mchezaji Piscas aliyepachika bao la pili. Bao la kwanza limepachikwa na mchezaji Chinabu, bao la pili likapakizwa na Piscas, bao la tatu akalipakiza mchezaji Songolo. Hivi umewahi kuona picha za mijitu kutoka sayari moja hivi? Madhambi ameyatenda mchezaji kutokea sabu. Ni free kwa faida ya Josh Bilombe wakiwa nyuma ya mabao matatu. JKT anajaribu kulinda clean sheet yake, bado hawajajibu bao hata moja. Josh Bilombe wako nyuma mabao matatu. Ngoja tutazame comeback ya dakika 45 ya kipindi cha pili, 90 zikiwa tayari zimekubali. Ni dakika 5 tu zilizofidiwa, huku Josh Bilombe wakiwa nyuma mabao matatu. Jayamal Master anaiweka cross ndani kule, imepanda ngazi, mpira wa kutenga kuna mita 6, goal kick.
Beno moela mapule. Beno moela muzunguko no. Eno amwishifura lobi lwanga. Eno amwishifura lobi lwanga.
Metutalo furaha yetu kwa.
Beno
Fundish.
Masato.
Fundish.
3-0.
Mpira mrefu katika uwanja, control Yaya Lule Grade control inasogezwa tena, ni yule yule katili Chinabu, hatari katika lango, inawekwa pasi nzuri tena, anakataa Seleman, nafasi nzuri tena ile, wow, jaribu kujifunga pale, lakini bado mali inaishi. Cross utamu kuelekea ndani kule, gonga acrobatic Chinabu haijakubali. Njia za kupita Etolo Blanco anaiweka kwake Casemiro mzaliwa Seleman Torres jaribu kumtafuta Jamal Master, anapoteza mali, wanakaa vyema tena, ni Salva. Wow, nauza katika uwanja, anawekewa Salva, nauza tena, inapenyezwa kumtafuta Chinabu, ni kwenye chak mali inachezwa, yuko katika eneo la kuotea, kipenga kimesikika kwenye mita 6. JKT katika uwanja anakataa Varane. Etolo Yahya Casemiro mzaliwa ameanza sifuri kwake Varane katika uwanja Casemiro Jayamal. Mwamuzi amemaliza dakika 90 katika uwanja wa Seve zone ya 14 huku Jeshi Ambilombe akikandika kama siku kando bao tatu. Wameibukwa ni washindi FEBA Espoir. Wanafurahi FEBA Espoir baada ya kuvunja mwiko ule wa kuwa wateja kwa siku nyingi. Ulikuwa nami Shara Update kutoka uwanja wa Seve. Tukutane hapo baadaye, Mungu akitubariki uzima. Hii ni Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.